Kwa hiyo wasije wakasema ukimwelimisha mtoto wa kike kwamba anakuwa na kiburi au atakuwa na kiburi mwanamke baadaye katika familia, sio kweli.
Ndio.
Sema wenyewe huwa ukimwelimisha mtoto wa kike huwa hasahau na anapita pale pale ulikomwelekeza. Sasa hiyo ndio changamoto tunakoipata kwamba wenyewe hawana makando kando, ndio ni ndio, hapana ni hapana.
Hapana ni hapana. Yeah. Umesema hapo kwenye kumleta mtoto kufanya kazi, limekuwa ni wimbi kubwa sana la tatizo hilo, kwa sababu watu jamii huku kwenye jamii wanachukua tu watoto kutoka sehemu fulani. Ni hilo tu, ni kwa sababu mtoto hajaenda shule, yupo kwenye umri mdogo, na unakuta around 17, 16, anamlipia kila kitu, anakuja kufanya kazi. Yaani kitendo cha kutoka kwake kule kwao kwenye malezi ya mama na baba kuja kufanya kazi sehemu nyingine inakuwa yaani ni kama kwamba amekatishwa ndoto zake, kwamba yeye amekuwa ni mfanyakazi. Means hatosoma, hatofanya kitu kingine, atakuwa anamtumikia mtu chini yake. Umeona, hilo swala limekuwa ni gumu sana. Okay, kama mtandao basi mnawezaje kumwezesha mtoto wa kike katika sanaa na uongozi kwenye hii siku ya leo?
Kama mtandao huwa tunafanya midahalo mbalimbali, lakini huwa tunafanya kuna vipindi tunafanya na watoto wanafunzi wa shule za sekondari na msingi ambayo tunaita ni sehemu salama.
Ndio.
Kwenye zile sehemu salama, kama mwalimu alivyosema, kwanza tunaanza kuwasikiliza wale watoto wana changamoto gani. Kupitia zile changamoto, basi hata mtoto akikuelezea ndoto zake, tunakuwa na watu wa saikolojia, lakini na walimu wao wanatusaidia kuwaelekeza watoto kwamba kwa hapa ulipo basi ufanye hivi na hivi na hivi ili kufikia ndoto zako.
Ndio. Ndoto zako, yes.
Lakini ukasema masuala ya uongozi, huko kwenye vilabu vyetu vya jinsia tunawafundisha hawa watoto au kuwalea hawa watoto kuwa viongozi wa baadaye. Kwa hiyo sisi TGNP na uongozi ndio kauli mbiu yetu kwa kweli kwa watoto wetu kwa sasa hivi.
Ndio.
Yes.
Okay, ni vizuri sana. Okay, kama mtandao basi siku ya leo mmetuandalia nini au mnaadhimishaje ili kumsherehekea mtoto wa kike?
Kwa siku ya leo ambayo ndo kilele dunia nzima inasherehekea au kuadhimisha siku hii, sisi TGNP mtandao kupitia vilabu vyetu vya jinsia na vya jinsia mashuleni.
Ndio.
Kwa hiyo vilabu ndo wanafanya kama alivyoeleza mwalimu, kama jana wao waliadhimisha shuleni kwao.
Okay.
Kuna shule ambazo leo pia wanaazimisha, lakini kwa siku ya kesho tutakuwa pia na tukio ambalo tutakuwa nalo pale ofisini kama TGNP na tutafanya pia maadhimisho hayo.
Okay, kutembelea shule, kwenye mashule mbalimbali.
Ndio. Hatutatembelea huko shuleni sasa hivi wanafanya, wako na waandishi wa habari, wako na watu.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu ambao tayari wameshafanya, kama mwalimu amesema jana wao walifanya, lakini leo kuna shule zingine pia zinafanya. Lakini kesho na sisi pale basi TGNP, kwenye ofisi za TGNP pia kutakuwa na maadhimisho pia.
Okay. Kwa nini nidokeze jana mliazimishaje nyinyi? Mlimsherekeaje huyu mtoto wa kike? Mlimweka kwenye kiti gani cha ufalme, cha umalikia? Mlimwekaje?
Asante. Jana kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kwa kushirikiana na kituo chetu cha taarifa na maarifa na walimu wa jinsia Isa Club tulifanikiwa kuiandaa siku ya mtoto wa kike sisi wenyewe, kwa sababu na sisi tulitaka kujua tunawekaje hii siku ili jamii iweze kujua. Tuliiadhimisha hii siku kwanza kwa maandamano. Tulifanya maandamano mafupi kutokea ofisi zetu za kata kuelekea maeneo ambayo yana msongamano wa watu ili jamii ijue kwamba kumbe kuna siku ya mtoto wa kike duniani.
Ndio. Okay.
Kwa tulifanya maandamano kidogo. Baada ya hapo tulipata elimu. Tulikuwa na mwezeshaji alitupatia elimu, kwa sababu tunatoka na jamii mbalimbali, wengine wamefika kuangalia, hajui siku ya mtoto wa kike ndio nini, dhamira yake ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa na elimu kidogo pia, lakini tuliandaa maigizo, ngonjera ambazo zilikuwa zikimuelimisha mtoto wa kike na kueleza changamoto au na namna ya kukabiliana na hizi changamoto anazokuwa anakabiliana nazo. Kwa hiyo siku yetu ilifana sana.
Okay. I wish ningekuwepo huko. Na kweli ilifana. Lakini na pia hapo kesho basi tutaadhimisha kwa pamoja TGNP.
Karibu sana.
Kuna mtu basi akitaka kushiriki na nyinyi kuadhimisha hiyo siku ya kesho ya mtoto wa kike ambao ni leo nyewe mnaadhimisha kesho, anashiriki vipi?
Ni shughuli ambazo ziko wazi, tunafanya kwenye ofisi zetu pale TGNP. Tutakuwa na shule zetu mbalimbali ambao watakuja, basi watoto kutoka shule mbalimbali watajumuika pale. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote, watoto pamoja na walimu.
Oh. Ni watoto tu. Oh.
Yes.
Watu wazima wasubiri kwanza.
Watu wazima wasubiri kwanza.
Wakati wao unakuja. Vinakuja vitu vingi sana vya watu wazima. Leo tumesherehekea siku za wanawake duniani, tumesherehekea. Kwa hiyo hii ni mtoto wa kike na tutaendelea kuisherehekea. Okay, basi kama mtandao, ongea na wasikilizaji wa Tanzania siku hii ya leo. Mnatamani mtoto wa kike alishwe nini? Mnatamani mtoto wa kike apewe nini? Mnatamani mtoto wa kike awekwe vipi?
Sisi kama TGNP mtandao tunatamani jamii ambayo imehamasika kuweka ulinzi wa mtoto kwa mtoto wa kike, lakini jamii ambayo imehamasika kuweka mazingira salama kwa mtoto wa kike, jamii ambayo inamfanya mtoto wa kike apate elimu isiyokuwa na vikwazo, lakini jamii ambayo inakumbatia au inapenda ule usawa wa kijinsia kwa watoto wa kike.
Okay.
Lakini pia tunatamani serikali, kwa upande wa serikali basi iwezeshe watoto wa kike kiuchumi, lakini pia iendelee kuwekeza kwenye elimu na masuala mbalimbali ambayo yanawahusu watoto wa kike kwa ajili ya kuinuliwa, kwa sababu tukiwainulia, tukiwajengea mazingira mazuri kwamba watu wameacha mila kandamizi, kuna mazingira mazuri shuleni, lakini uchumi pia ni jambo mojawapo au ni silaha mojawapo ambayo itamfanya mtoto wa kike aweze kusimama mwenyewe, kupinga ukatili, aweze kusimama mwenyewe hata kupata elimu ya kujiendeleza mwenyewe, lakini aweze kupambana na changamoto zozote ambazo atakutana nazo.
Ndio. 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 Okay.
Yes.
Mwalimu pia ongezea hapo neno moja, na wewe mwalimu ndio unakaa na sisi. Unajua bila mwalimu hatufiki, hatui marais, bila mwalimu hatuwezi kuwa mawaziri, bila mwalimu hatuwezi kuwa hata wahasibu huko tuzunguke kwenye viti. Wewe ndiye unakaa unatujua saikolojia yetu, unajua kila kitu. Ongea leo kwa kupitia Midundo Radio, mama, baba, msichana anayesikiliza sasa hivi, mtoto anayesikiliza sasa hivi aondoke na kitu gani siku hii ya leo?
Na kwa siku hii ya leo, cha kwanza kabisa naweza nikasema ana haki zake ambazo anatakiwa kuzitambua: haki ya kupendwa, kuthaminiwa, kusikilizwa, kupewa elimu pamoja na kulindwa.
Okay.
Tunaamini mtoto wa kike akipewa hivi vitu ambao tukishirikiana na wazazi, kwa sababu hivi vitu vinaanzia kwa wazazi nyumbani, jamii kiujumla, kwa sababu jamii ndio inayomlinda hapa katikati, kwa sababu sio watoto wote wanachukua na school bus.
Yeah.
Kuna 90% wanatembea kwa miguu, wanapita wapi?
Yeah.
Si kwenye jamii. Kwa hiyo jamii ikiweza kumlinda mtoto wa kike, kumkemea kama amefanya jambo baya, akafika shule salama, mwalimu naye akachukua nafasi yake, akatekeleza wajibu wake vizuri, kwa kweli mtoto wa kike atafika mbali.
Ndio.
Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwa serikali, jamii, wadau mbalimbali pamoja na walezi wenyewe. Lakini mimi pia vile vile nasema naendelea kuipongeza shirika letu pendwa TGNP, kwa sababu bila hawa nahisi ukatili ungekuwa mkubwa sana. Lakini kupitia kwao tunaona zipo lakini zinapungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunasema wazazi, jamii na wadau mbalimbali tuendelee kushirikiana ili mtoto wa kike aweze kufikia ndoto zake au malengo yake.
Okay. Lakini pia mmezungumzia mashuleni, vipi kwa hao walioko mtaani na kwenye vituo vya watoto yatima, mmeshawahi kuwafikia?
Labda kupitia KC zetu, kwa sababu KC ziko kwenye jamii. Tunaposema mashuleni tuna club za jinsia, lakini tunaposema kwenye jamii tuna hizi KC. Kwa hizi knowledge center au vituo vyetu vya taarifa na maarifa, wale wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha watoto wanakuwa katika mazingira mazuri, kuwalinda watoto, kupinga ukatili wa kijinsia wa kila aina.
Okay.
Kwa hiyo wapo hawa sio wana, lakini wanatoa mpaka elimu pia kwenye kupitia vikundi vyao mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo KC usiku na mchana wanafanya kazi, lakini kama alivyoeleza mwalimu, club za jinsia pia hazilali.
Ndio.
Yes.
Okay, basi ni jambo zuri sana kwa siku ya leo. Tuendelee kumsherehekea mtoto wa kike kinamna yake, kipekee yake. Tuangalie changamoto tunazozipitia, Tumlinde pia, mwalimu alivyosema, na kumlinda, unajua tunamlinda pote. Akiwa mtoto, akiwa amekuwa huko kwenye jamii, lakini akiwa akiingia kwenye ndoa pia anatakiwa alinde. Unajua kuna mwingine ana ndoto kubwa afu ndoa inamkatisha, kwamba akishaingia anakuwa kwenye kivuli cha mtu, anaanza kutimiza ndoto za mwenzake, zake anazifunga. Kwa hiyo tumlinde jamani. Usione kwamba mwenzako amepigania ndoto, mtoto wa kike amepambana, alafu wewe ndio ukawa chanzo cha kumrudisha nyuma. Amepiga step 100 unamrudisha kwenye zero, inakuwa sio nzuri. Okay, basi mimi ningependa kuwashukuru TGNP Mtandao lakini pia ningependa kushukuru Clara mwalimu, nimekariri mwalimu kwa kuweza kutupatia elimu hii nzuri. Kuna kingine cha kuongezea labda?
Labda cha kuongezea hapa ni kuwakumbusha tu kuhusu, kwa sababu kumekuwepo kila mwaka kumekuwepo na kauli mbiu mbalimbali katika kuadhimisha siku hii.
Ndio.
Na mwaka huu kauli mbiu inasema maono au ndoto za wasichana kwa siku zijazo.
Yes.
Watoto wa kike tuikumbushe jamii kwamba watoto wa kike wana ndoto na wao.
Ndio.
Kama vile ambavyo tunaona kwamba tunafikiria kwamba wanaume wana ndoto za kuwa madaktari, ya kuwa mainjinia, hata watoto wa kike nao wana
Mainjinia.
Wanaweza.
ndoto. Kwa hiyo tuwaache, tulinde, lakini tuwezeshe, tuweke mazingira wezeshi na rafiki na salama ya kuwafanya watoto wa kike watimize ndoto zao kwa maisha yao yajayo.
Okay, hiyo imekaa nzuri.
Ndiyo.
Tukumbusheni tena kauli mbiu kwamba linda
Ono
Maono ya
maono ya
msichana kwa siku
msichana kwa siku zijazo.
msichana kwa siku zijazo.
zijazo. Jazo.
Yes.
Jamani, ndoto ni kubwa sana. Unajua tukizungumzia ndoto hapa ni kubwa, mtu anawaza vitu vikubwa vikubwa, sio vidogo.
Yeah. Wana ndoto, watoto wa kike wana ndoto, nao wana ndoto hata akiwa
Wana ndoto. Mpe nafasi. Ukitaka kujua mpe nafasi. Yes.
Ningependa mwalimu siku moja nikaribisha na mimi nitembelee huko mashuleni ili niwe na nasikiliza ndoto na usiri ndio unaotakiwa.
Karibu sana. Yes.
Nimelimark hilo. Usiri ndio unaotakiwa. Kwa hiyo ukimwambia mmoja atawaambia na wengine watano.
Ndiyo.
Yes, tuendelee kumsherehekea mtoto wa kike msikilizaji. Yes, hii ilikuwa ni Bintilonga Midundo Radio msikilizaji, na tulikuwa bado na udhamini wa Sidea ecosanaahub Terrace na ubalozi wa Norway Tanzania, na leo ni siku ya mtoto wa kike. Kwa hiyo wana ndoto tuzitimize hizo ndoto zao, tusiwe chanzo cha kuwakatisha hizo ndoto.
Ndiyo.
Tumepata elimu nzuri sana kutoka TGNP Mtandao, lakini pia mwalimu ametujuza mambo mazuri sana ambayo basi sisi kama wazazi, sisi kama walezi inabidi tuyafate ili tusiwe chanzo cha kukatisha ndoto zao. Yes, tunakuwa tuna la ziada hapa Midundo Radio. Kipindi hewani ni Bintilonga, lakini ulikuwa na mimi Jimmy na nilikuwa na Clara, nilikuwa na mwalimu kutoka TGNP. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vinavyoendelea. Nikutakie mchana mwema na usiku mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Midundo Radio, sauti za Afrika Mashariki. Bye bye.